Asante sana mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza nitachangia eneo la michezo na eneo la pili nitachangia kwenye eneo la utamaduni. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kuu inayoikabili wizara hii katika kukuza sekta ya michezo, sekta ya habari, sanaa na utamaduni nchini ni changamoto fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 161 cha ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 kinasema yafuatayo: katika kipindi cha miaka mitano ya utekelezaji wa ilani hii, serikali itaimarisha sekta ya michezo nchini kwa kuifanya sekta ya michezo kutoa fursa ya ajira hususani kwa vijana, kwa kupanua wigo wa vyanzo endelevu vya fedha za uendeshaji na ugharamishaji wa maeneo ya michezo hapa nchini kwa kuanzisha bahati nasibu ya michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndio ilikuwa commitment ambayo tuliitarajia sasa baada ya miaka miwili ya kuwa madarakani, sasa wizara ingekuja na mkakati wa kuanzisha hicho chombo. Lakini mimi nina ushauri ufuatao. Badala ya serikali kwenda kuanzisha chombo kingine cha bahati nasibu, ni vema sasa ingetumika hii bodi ya bahati nasibu ya sasa, isipokuwa iboreshwe kidogo. Sasa inafanya kazi zake ikiwa chini ya Wizara ya Fedha, na ukiangalia kwa ujumla wake Wizara ya Fedha ina majukumu mengi, haiwezi ikafanya kazi vizuri na ikaifanya hii wizara hii bodi ya bahati nasibu ikaleta mapato yale tunayotarajia ukilinganisha na nchi nyingine waliokufanya mambo haya. Mimi nashauri Wizara ya Fedha na Wizara ya Michezo, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mkae mkubaliane ihame huku ije kwenye Wizara ya Michezo. Na nasema hivi kwa sababu nne zifuatazo. Ya kwanza, msingi mkuu wa kuhamisha majukumu kuyapeleka kwenye Wizara ya Habari ulishaainishwa kwenye ilani ya uchaguzi. La pili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa ina miundombinu inayojitosheleza ya kuifanya hii ikafanya kazi vizuri kuliko ikikaa kwenye Wizara ya Fedha. Kwa sababu ili bahati nasibu ilete mapato mazuri inahitaji hamasa. Wizara ya Fedha haina rumu ya hamasa, ila kwenye michezo kuna hamasa. Tukiweka hii italeta picha nzuri. Ya tatu, sababu ya tatu, wanayecheza hii michezo wana uhusiano moja kwa moja na michezo. Kwa ukiweka kule Wizara ya Fedha inakuwa imeheng, umeweka kitu kama mtoto mkiwa hana baba wala mama. La nne na la mwisho, the best practice kutoka nchi nyingine. Kuna nchi zimefanikiwa kwa kuweka hii kwenye Wizara ya Michezo na wakapata pesa nyingi za kuendesha wizara. Brazil wanafanya hivyo, Australia wanafanya hivyo, Uingereza wanafanya hivyo, na hata majirani zetu Kenya wanafanya hivyo. Kwa niombe serikali isipate kigugumizi, isianzishe bahati nasibu nyingine isipokuwa hii iliyoko bodi ya bahati nasibu, iondoe Wizara ya Fedha ikasimamiwe chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo nataka kulichangia ni kuhusu utamaduni. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa lolote duniani linatambulika kutokana na utamaduni wake. Na hata kama zile nchi zilizokuwa na utamaduni wa pamoja ambao kaeleweka kama nchi yetu Tanzania, tukiongea Kiswahili tunaeleweka kama Watanzania, nchi nyingine zina alama nyingine zinazotambulisha mataifa yao. Nchi yetu ukiondoa lugha ya Kiswahili ina mambo mengine ambayo inalitambulisha taifa letu. Jambo la kwanza ni bendera ya taifa. Jambo la pili, wimbo wa taifa.
Jambo la tatu, Mwenge wa Uhuru. Na jambo la nne ni ngao ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa lote duniani na mifumo yote ya sheria duniani inatokana na mambo yafuatayo. Hiyo sheria inayotungwa inaweza ikatokana na the best practice. Jambo hili limefanyika katika jamii kwa muda gani? Limekubalika katika jamii kwa muda gani? Hapo ndipo linapopelekea kwenye kutunga sheria. Lakini niwaambieni kitu kimoja, mila na desturi la taifa lolote lile linatokana na historia yake. Huwezi ukaliondoa hili ukauondoa Mwenge wa Uhuru kwenye historia ya taifa letu. Naomba niwakumbusheni kidogo. Mwaka 1961 tulipopata uhuru tulikuwa na ajenda mahususi. Tulisema mambo yafuatayo: sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nchi ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hapana matumaini, ulete upendo pale ambapo pana chuki, na ulete heshima pale ambapo pana dharau. Sasa hebu mniambie, haya mambo yote mazuri hivi kweli yapotee hewani? Huo ndio msingi wa historia ya utu wa Tanzania. Na kwa hoja hiyo nashangaa kwa nini Mwenge wa Uhuru haukuwahi kutungiwa sheria. Jambo la pili ambalo lilikwaza jana, kuita Mwenge wa Uhuru ni ibada. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila jambo tukilifanyia ibada hatutafanya hata moja. Mwaka jana nilikuwa jimboni, kuna mwananchi mmoja akaniambia, Mheshimiwa mbunge, kwa nini mkiingia bungeni mnafanya ibada? Nikamuuliza, ibada gani? Nyinyi mkifika si mna kwanza siwa mnalinamia, amfanyi kitu bila siwa, na mkiondoka kama bunge kwenda kama kwenye kamati, siwa mnalifunika ndani, mkirudi wote mnasimama mnafanya ibada ya siwa. Jamani, wote tungesema hizi ni imani, tungefika. Ninachotaka kusema kitu kimoja, nchi yoyote unaitambua kwa vitu vingi, alama ni moja ya ishara ya kuitambua nchi. Ninamshangaa sana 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 ndugu yangu Tundu Lissu, amesema ngao ya taifa imetungiwa sheria, hakujipa muda wa kutosha kuangalia ngao ya taifa imeundwa na nini. Niwaambieni, kwenye ngao ya taifa ina mambo yafuatayo: kuna bibi na bwana, kuna pembe za ndovu mbili zikichunguliana, kuna Mwenge wa Uhuru umekaa katikati, chini yake kuna bendera. Sasa sioni kipi hapa, ila jambo ambacho tunaweza tukafika sehemu tukaelewana, jambo ambalo tunaweza tukadiskasi tukaelewana kuhusu Mwenge wa Uhuru ni modality ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Hili liko open to discussion. Kupeleka Mwenge wa Uhuru kwenye makumbusho ni kuipeleka historia ya taifa la Tanzania kwenye makumbusho. Haya mambo anayeweza kuyafanya ni yule ambaye sio mzalendo wa taifa hili. Mambo haya anayeweza kuyafanya ni yule ambaye hajui nchi hii inapo. Mambo matatu yanayoongelewa katika moto wa mbio za mwenge ndio unaotengeneza utu wetu. Nani anapenda dharau mundani? Nani anapenda chuki mundani? Nani ambaye hapendi heshima mundani? Niwaombe ndugu zanguni, Mwenge wa Uhuru ni jambo jema sana, ni jambo ambalo inabidi tulienzi, tuliheshimu. Tukiudharau mwenge tunapata shida. Mimi najua kwa nini wanaudharau mwenge. Siku zote historia ni nzuri, hata kama aliyeandika ile historia.
Asante, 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 asante.